Lile. Na baada ya watu kuondoka ondoka, Simba walibaki na viungo walikuwa wanne watatu, Kagoma, Awesu pamoja Kagoma, Awesu.
Yes, Kagoma na Awesu.
Utamweka na Jean Charles Ahoua katika wale viungo ambao wanacheza kwenye eneo la kwa baki watatu.
Jean Charles, yeah.
Kwa hiyo kiungo mwingine anaingia Alassane Kante, ni mchezaji wa aina gani na wanasimba wategemee nini kutoka kwake?
Yeah, hapo Ibra umetaja sifa yake moja, kiungo mkabaji, lakini pia anaweza akacheza vizuri kabisa kama kiungo namba 8 ama kiungo wa kati. Sasa hizi ni aina ya sajili ambazo Simba Sports Club alikuwa anazihitaji sana kutengeneza balance kwenye timu yao. Kwa sababu by profile, ukimwangalia Alassane Kante kwanza, ukianza kumchambua yeye binafsi, kwanza ni box to box, ana uwezo huo wa kucheza box to box kwenye eneo lenu Simba.
Box.
Kuna muda ule muda ambao anatakiwa kukaba, atashuka atakuja kukaba, alafu kuna ule muda ambao anatakiwa kwenda kushambulia sasa, kwenye either una act kama spearman kutoka eneo la chini kwenda eneo la juu, ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia ni mchezaji mzuri sana kwenye kupiga pasi ndefu na pasi fupi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamguarantee ule muda ambao timu inatakiwa iondoke kwenye quick transitions, ana uwezo wa kuihamisha timu kwa haraka, lakini kuna ule muda ambao timu inatakiwa ikae na mpira icheze possessive game, ana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa turudi tuangalie namna gani anaenda kufit kwenye plan ya mwalimu Fadlu Davids. Fadlu ni mwalimu ambaye haundi mashambulizi kwa pupa. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kusubiri hata dakika 5, dakika 2, dakika 3, akae na mpira asubiri tu uache magepu ili atumie hayo magepu kutengeneza nafasi na kukufunga. Kwa hiyo huo muda ambao anasubiri hicho kitu kitokee, yeye huwa anakaa zaidi na mpira na mpira huwa anakaa nao kwenye eneo lake. Na ndio maana hata ukitafuta takwimu za Simba msimu uliopita, wachezaji waliokuwa wanapiga sana pasi za game ulikuwa unakuta ni mabeki Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma na goalkeeper. Ndio maana kuna muda hapa mtakaa mtasema Simba anapiga sana back pass, Simba anacheza sana kwenye eneo lake, lakini huo ndio kwa mpango wa mwalimu kwamba tukae na mpira kwenye eneo letu, tushambulie pale tu ambapo kutakuwa kuna magepu kwenye eneo la mpinzani. Sasa ukiwa una plani ya aina hii, unahitaji kiungo ambaye anaweza akakupa kitu tunaita hybrid football. Hybrid football ni pale ambapo unakuwa na kiungo ambaye kuna muda anacheza pasi fupi, kuna muda anacheza pasi ndefu. Pasi fupi ndio ule muda ambao mnataka kukaa na ule mpira, kwamba una uhakika nikimpa huu mpira Alassane Kante upo eneo salama. Alassane anaweza akatan mara moja akaupeleka mpira kwenye mapana ya uwanja, ama akatana akarudisha mpira kwa Yusuf Kagoma, as long as bado tunaendelea kupossess mpira. Lakini sasa kuna muda baada ya hizo pasi kukamilika ama baada ya hizo pasi kupigwa, kuna muda sasa Mpanzu ameshafungua. Either unahitaji mtu akupiga hiyo pasi ya mita 30, pasi ya mita 40 ili imfikie Elie Mpanzu kwa ufasaha. Alassane Kante ana uwezo wa kufanya hivyo. Kuna ule muda sasa Jean Charles ameshafanya movement kuelekea kwenye space ambayo imeonekana. Alassane Kante ameipinpoint hiyo space, ameudondosha mpira kwenye ile eneo, tayari timu inakuwa imeondoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la mpinzani kwa kupiga pasi chache mno. Kwa hiyo tayari unaona ni faida kubwa sana kwenye system ya Simba Sports Club. Lakini sasa kuna muda unakuwa unahitaji mchezaji ambaye ni spareman. Spareman ni pale ambapo timu imeshashambulia, unahitaji kiungo mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza nje ya eneo la 18 la mpinzani, huku akiwa ana attention kwamba ikitokea tumepoteza mpira sasa kwenye ile negative transition, yeye ana uwezo wa kwenda kuiwai hiyo counter attack, either akaizuia ama akaidelay ili sasa timu irudi kwenye shape yake ya kawaida ya kiulinzi. Alassane Kante ana uwezo huo. Nimekupa sifa ya kwanza ni box to box, anaweza kucheza kwenye eneo lake, anaweza kucheza pia kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo sifa ya kucheza tu kwenye eneo la mpinzani, Simba amepoteza mpira, Alassane Kante ana uwezo wa kublock yale mashambulizi. Lakini ukishakuwa unacheza nje ya box, faida unaipata ni moja, zile second balls ambazo timu ya Simba inaweza ikawa inazidondosha, unaweza ukawa unaziwin wewe tayari, na maana Simba anakuwa amerudi kwenye umiliki. Tofauti yake yeye na Fabrice Luamba Ngoma iko eneo dogo sana. Fabrice yeye kwanza alikuwa ni ana uwezo wa kupiga zaidi pasi ndefu. Kwa hiyo kwenye hizo pasi za mita 30 Fabrice hakuwa ana shida nazo. Lakini tofauti ya Fabrice na huyu iko eneo ili kwamba Fabrice yeye hakuwa halisogelei zaidi eneo la mpinzani. Fabrice alikuwa na kaeneo kake kwamba nitacheza zaidi kwenye eneo letu, muda wa kupiga pasi fupi, pasi zangu fupi nitapiga na watu wachache. Fabrice Ngoma.
Ni old number 8, namba 8 ya kizamani.
Yes, Yani yule ambaye ana kaeneo kake kwamba mimi nipo hapa katikati tu.
Yupo center tu.
Kwenye eneo la 18 nitakuja kukiwa kuna set piece, either tunapiga faulo ama tunapiga kona. Hapo ndipo ulikuwa ubora wa Fabrice Luamba Ngoma.
Hivi sasa hizi kwenye ligi yetu labda ukizungumza kiungo, yani central midfielder bora, yani ile box to box, yani juu anaongezeka, chini chini yupo.
Chini yupo.
Okay, namba 1 tumweke Muda.
Mudathir. Bas.
Mwingine?
Kwa viungo waliopo sasa hivi ni Mudathir.
Kiukweli Yanga wampa miaka miwili.
Yani, yeah.
Kuzungumza central midfielder sasa hivi central midfielder.
Yani he's a typical box to box ambaye anakupa yes.
Ai, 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 yani ile ni box to box pekee unaweza kusema nchi ambayo ina operate kwa mia kwa mia.
Yeah, yani yeah. Kwamba kwenye eneo lenu ambako kuna muda mtamhitaji yupo, kuna muda mnamhitaji kwenye eneo la mpinzani yupo.
Yupo. Yupo.
Sasa huyu Alassane Kante profile wise anaendana na Mudathir Yahya.
Mchungaji, nasikia mambo hayo.
Unajua bwana,
Meneja wako anakupanga.
Wakanda unajua kashajua kwamba safari hii Simba amechukua mtu. Na ukiona Wakanda mpaka anampamba mtu ujue si kazi nyepesi. Apambagi mtu juu. Mpaka Wakanda unamwona anampamba Kante, shughuli ni pevu.
Shughuli ipo.
Tumepata mtu kweli.
Unaonaje usajili? Una kwa watatu, si ndio?
Wa Simba waliotambulishwa ni wawili.
Wawili. Lakini kuna ile bure yetu ile.
Sisi ile tumepewa bure, tumenunua, sisi hatujui. Sisi tunachotaka kwamba yule mchezaji ambaye tulikuwa tunamtaka tumefanikiwa.
Mmempata.
Kwa sababu pale mpaka sasa hivi tuna wachezaji wa magoli 13 13 watatu. Tuna Ateba, alafu tuna yeye, alafu tuna Mukwala.
Alafu zipo zile 15 zile.
Yaani magoli 13 13. Sasa zile zote zijumlishe ziwe kwenye timu moja, hali itakuwa vipi?
Kwa una goli 30 mpaka sasa hizi.
Mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club
Kwa mpaka
usajili ambao wameufanya mwaka huu, wamefanya usajili wa kitaalamu sana. Unajua ukiumia sana mwisho siku unajipanga sana. Kumpata mtu kama Soa. Mimi Soa nilisema siku nyingi hapa kama mnakumbuka.
Yeah.
Nikasema kama Yanga watampata yule mchezaji watakuwa wamepata mchezaji wa maana sana. Na hesabu zangu nilikuwa najua Simba hawezi kumpata.
Kwa sababu ya mahusiano.
Mahusiano, familia ile nikajua itakuwa ngumu. Bahati nzuri, bahati mbaya, wengine wanatuambia tumepata bure. Hata kama ni bure sisi tunashukuru. Na mtu akikwambia amekupa bure maana anakupenda wewe mwenzetu. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu hata Kagoma mwenyewe mipango ilianza kule kule. Alikuja upande huu. Ila sasa kuna mtu mmoja akaniambia hata Kijiri naye.
Kevi.
Amewahi kutokea kule kule afu ndo akaja ndio.
Kwa mambo yakawa mengi.
Akaja tena ndo hivyo tena.
Kwa mchungaji, mfano kwenye matamanio yako na kwenye maboresho ya Simba mpaka hivi sasa, kwa maana ambazo tunazitaja, maana yake ni wachezaji wawili ambao kwa kiwango kikubwa ni eneo la ulinzi wote kwenye hivi vipengele.
Kwa hiyo
Wewe kwenye matamanio yako kwenye maboresho ya club mpaka hivi sasa, maeneo gani mengine ambayo labda unatamani baada ya hizi sajili hizi mbili unatamani kuona watu wakiingia?
Mimi eneo la beki. Eneo la beki linatuangusha sana. Sana. Alafu eneo la beki.
Tumemtia Lushain.
Leo tumemuongeza, lakini bado kuna beki ya kulia na kushoto. Bado inabidi Simba ifanyie kazi. Pili, winga.
Kushoto kocha anamtaka Mligo.
Mwana winga.
Winga.
Winga ya Simba upande wa huu ya huku. Kwa sababu nina wasiwasi kwamba Kibu tunaweza tusiwe naye. Kwa
Kibu simona karudi.
Karudi na anaelekea
Yule kisha Ataenda tena kujiunga na timu.
Na ataenda kujiunga na timu.
Kwa hiyo tungejaribu kupata mtu winga kama yule. Alafu kitu kingine ambacho mimi na namba 10.
Na namba 10. Jan Chaza wa
Namba 10. Yaongezewe mtu. Tupate namba 10.
Namba 10 ameongezwa mchungaji Neo Maema.
Sasa mtu hajaona, nyewe ona mtetezi.
Sijaona, yani sio mtetezi, sio mtetezi.
Sawa.
Anasubiri mpaka aone.
Kwa hiyo tungepata namba 10 yenye ubora zaidi ukiunganisha na hawa, tungepata timu ambayo ni bora zaidi ambayo ingeenda kukusanya makombe yote ambayo Yanga amechukua, na vile vile tungeweza kupata timu ambayo itaenda nusu finali kwenye klabu bingwa barani Afrika Yeah.
ambao tunaenda tena kwenye nusu finali. Bana, huyo ni mchungaji, matamanio yake namna ambavyo yamekaa. Bana, Azam pia wametambulisha chuma. Azam wametambulisha mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Na kwa upande wa Azam huu usajili unakuwa
Pape Dudu Diallo. Ni wanne.
Unakuwa wanne.
Muhsin Malima, Lameck Lawi,
Lameck Lawi,
Ninja.
Himid Mao.
Watano.
Watano. Kwa hiyo
Himid Mao, Aishi, Muhsin Malima,
Ya, watano na Aishi pia.
yes, Pape na huyu Pape Diallo.
Pape Diallo,
Pape Diallo.
Pape Diallo. Pape Diallo.
Pape Diallo, Muhsin Malima.
Tuna Manula, si ndio? Tuna Himidi, tuna Lamek, Malima na huyu watano.
Himidi, Malima na huyu.
Watano.
Kwa hiyo Azam wana watano tayari ambao wamekwisha watambulisha, ambao washatambulishwa kuingia kwenye timu.
Washatambulisha.
Na kocha Ibenge alisema anategemea wengine. Kwa hiyo Azam kaendelea kufanya maboresho zaidi na Simba naye pia tumeona maboresho. Bana, moja kati ya eneo jingine kabla kupata mapumziko Nsajigwa, Francis Baraza jana katambulishwa Pamba.
Pamba.
Halidi Chukuchuku. Umeona ujumbe wa Halidi jana. Dunia hii.
Na leo kaandika.
Na leo kaandika kwamba kapigwa tena. Wamepigwa tena. Bana, KMC ana Marcio Maximo, makocha wa kigeni. Tayari tunao mpaka saa hizi 6 wa 5.
6.
Tuna 6 makocha wa kigeni mpaka hivi sasa.
Azam, kuna Florent Ibenge.
Azam.
Yanga kuna Romain Folz. Simba kuna Fadlu Davids. KMC kuna Marcio Maximo. Pamba kuna Francis Baraza. Singida Black Stars kuna Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi.
Na Watanzania wanapungua.
Hawa makocha wa kigeni mpaka saa hizi tunao 6.
Mpaka mdau hapo 6.
Walioweza kumaintain ni Fadlu.
Ambao wamebaki ni Fadlu ambao tangu msimu uliopita.
Ni Fadlu peke yake.
Ni yeye peke yake. Kwa sababu wengine wote wamekuja hivi karibuni.
Kwa hiyo hapo ingawa Baraza tumekuwa tukizurura naye hapa.
Amekuwa akizunguka sana, lakini ni mpya.
Gamondi pia anarejea. Kwa hiyo Singida hakuwepo msimu uliopita.
Anarejea Singida, hakuwepo msimu uliopita.
Kwa hiyo kimazingira
Na hapa timu ambayo imeongezeka ambayo ilikuwa ina kocha wa kigeni ni hao wawili, KMC na Pamba, kwa sababu wengine hata waliopita pia walikuwa wa kigeni.
KMC na Pamba.
Yeah.
Kwa hiyo wameongezeka makocha.
Dodoma naye anakuja.
Nani?
Dodoma.
Anthony Makiadi ambaye anahusishwa sio Dodoma.
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji naye anakuja na kocha wa kigeni.
Na hata msimu unavyoanza kigeni alikuwa ni wengi, kwa sababu kumbuka kulikuwa na makocha karibia 10.
Hivi Medo naye alianzia ligi kuu kabla ya
No, alianzia Mtibwa.
alianzia Mtibwa. Baadaye ndo akaja ligi kuu.
Baadaye ndo akaja ligi kuu. Lakini wakaanza kupungua.
Na hii kama wanapungua, wageni wanapungua makocha.
Makocha wa kigeni
Wanaanzaga wengi lakini wanaanza kupungua.
Kwa hiyo kwa mazingira mpaka sasa hivi tunao 6.
Kwa sababu katika hawa sita iwezekana mpaka nusu msimu mwingine akawa ashaondoka, hawa tunawataja hivi karibuni.
Katikati kutokana na mazingira.
Hao tunawataja hivi karibuni. Inawezekana wengine hata msimu asitoboe wakaja wageni. Mfano mtu kama Maximo KMC pale, sijui itakuwaje.
Kama huyo wa Yanga. Huyo wa Yanga.
Singida na Gamondi.
Hao ndio watakumbana na chukuchuku sasa.
Singida na Gamondi hawa ni watu wawili ambao wote wana misimamo tofauti. Kwa hapa labda lazima mmoja akubali kwingine mfumo wa mwenzake, wakigoma huyu naye kumaliza msimu ni ngumu kwa Romain Folz.
Huyo wa Yanga mbona umtaji?
Huyu anaweza kadumu.
Roman Folz hapa kipengele awe yeye.
Kwa nini? Kwa nini?
Yabo timu anayo.
Yanga wanautani.
Yaani hao ndio wataja, Maximo shida ni yeye.
Kuna na kwa sababu najua labda kwenye assessment ya kawaida kwa mazingira yalivyo saizi ya timu zetu, eneo ambalo watu wote tunaamini, yani kocha ukienda una timu ambayo ni complete package, ni unavyoenda Young Africans, kwa sababu hakuna kitu cha kutengeneza kwa sasa, msingi upo.
Ni Yanga.
Na ndio maana Yanga wamekuwa wepesi sana kufanya judgment za makocha kwamba huyu kocha atoshi, sababu hata nani Hamdi Milod watu wanakuambia bana, hii Yanga imepoa, si timu yetu inatakiwa icheze zaidi ya hivi.
Atoshi. Aondoke. Walikuwa na asasi Na wengine hapa wana wachezaji wazuri tu, ila sija ni misimamo yao wao kama taasisi. Mfano Singida wana wachezaji wengi wazuri tu ambao Gamondi anaweza kufanya nao kazi.
Msingi Singida ndio shida.
Lakini msingi sio shida.
Azam FC msingi.
Shida ya Singida ni misimamo ya kocha na misimamo ya timu. Yaani hapa lazima mmoja akubali kwingine mfumo wa mwenzake.
Kwa sababu John Sajigo anavyozungumza hivyo, kuna time ambayo yani mimi mdau nikiiona timu nasema pale timu ipo, ni mkufunzi tu anakuja nani.
Vinginevyo hawadumu hawa.
Yani mfano labda kama leo tuzungumze labda kwa level ya duniani, si ndio? Tuichukue labda timu kama kwa Liverpool. Timu ipo.
PSG.
Ile Enrique kaichonga kwa ile huwezi jua ile. Unajua kuna ile ambayo inakuwepo muda mrefu kwamba baada ya alichokiacha Klopp tuliwaza, lakini Arne Slot amekuja umeona amepita, si ndio? Mfano kama saizi timu nyingine labda ambayo imesimama unasema hata ikifanyika mabadiliko ya kocha inaweza of course Barcelona kuna kitu ametengeneza.
Barcelona pale hapa. Ile ni
Mfano kama Madrid inahitaji itengenezwe. Yaani kwa sababu kuna sajili za hivi karibuni, kuna vijana, kuna ile kitu fulani. Umeona? Kwa Arteta pia tayari kuna kitu kimetengenezwa, ni piece ndogo ndogo, ni sehemu ndogo ndogo za kuweza kuboresha.
Arsenal saa Man City.
Man City pale baada ya muda mrefu kuna mzunguko unahitajika. Kuna idea mpya zinahitajika.
Lakini msingi upo.
Msingi upo. Kwa hiyo Yanga msingi upo. Simba anatengeneza timu.